So mbaya, binadamu ndo wabaya, binadamu ndo wabaya, dunia so mbaya, dunia so mbaya, binadamu ndo wabaya, binadamu.
Natumikia hukumu yangu, kosa sio langu. Natumikia hukumu yangu, kosa sio langu. Mwitate sengwajika, mwimao sengwajika, mwitate sengwajika, mwimao sengwajika, sengwajika wange tate mwalo, sengwajika wange mao mwalo, sengwajika wange tate mwalo, sengwajika wange mao. Natumikia hukumu yangu, kosa sio langu. Natumikia hukumu yangu, kosa sio langu.
Akilebe sangatanga, sangatanga ngo kwa sonywi moto. Akilebe sangatanga, sangatanga ngo kwa sonywi moto, sonywi moto. We mwana kotoka mwilo, Msengwa bando, okotoka mwilo, msengwa bando, we mwana kotoka mwilo, msengwa bando, akotoka mwilo, msengwa bando.
Zabibu, kwa nini umekuja peke yako hali ya kuwa mdogo wako unamwacha anateseka?
Hali ilikuwa mbaya sana, tulikuwa tunashambuliwa kila siku. Nikaamua nijitetee nafsi yangu.
Sawa. Lakini wewe ndio kiongozi kwa mdogo wako. Unamwachaje mdogo wako anateseka?
Sawa mkuu, hilo halitojirudia tena. Sasa tunafanyaje?
Mmefanya vizuri sana kujipanga. Maana ilikuwa hatari kubwa sana inakuja mbele yenu. Na mungechelewa mungeingia hatarini. Hivyo kesho asubuhi twende msituni tukatafute dawa ili niwaongezee nguvu.
Sawa mkuu, maana Mbijika anatuzidi nguvu kila wakati.
Ni kweli lazima tuongeze nguvu, maana Mbijika amekuwa kikwazo sana kwetu.
Sawa. Maana hii vita ndiyo kwanza inaanza. Na tukifanya masiala tunaweza tukateketea. Hivyo basi lazima tuongeze nguvu ili tupambane kwa vizuri. Mbijika ni mtoto mdogo sana kwangu na ninamjua vizuri. Ngoja nimuoneshe kindumbwendumbwe kinavyochezwa.
Sawa mkuu, tutafanya kama unavyotuambia.
Sawa.
Ngambile mbango, aya ngambile mbango, aye ngambile mbango, aya ngambile mbango, ngambile mbango, aya ngambile mbango, aya ngambile mbango, aya ngambile mbango, aya. Twendeni nyumbani, dawa itakuwa mzuri. Ngungu nanke banenga ngungu, nanke banenga ngungu, nanke banenga ngungu, nanke banenga ngungu, nanke banenga. Aya ngambile mbango, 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 aya ngambile mbango. Hizi dawa tumezichukua hizi, lakini mnatakiwa mzingatie sana hii miti tuliyoichuma. Siku zozote mtakazo kupungukiwa nguvu, basi mnatakiwa muje kuchukua hii miti tuliyoichuma. Nafikiri mmenielewa. Kwa hiyo hapa tunaenda kuitengeneza sasa hii kule nyumbani, ili ikawe nguvu na ikawe dawa kwetu sisi. Hata siku nyingine yoyote, mimi hata kama sikuwepo, mkipungukiwa nguvu, mnatakiwa muingie msituni mkachukue miti hii yote ninayokuelekezeni kama tulivyochuma pale. Sawa?
Sawa mkuu, tutazingatia hilo.
Sawa mkuu.
Sawa.
Ajuza ni yule pale.
Ndiyo, ni yeye mwenyewe.
Sasa ngoja tuanze naye yule, kisha dada yake tutaenda kumalizana naye huko.
Ni kweli mzee, lazima tumkomeshe huyu karagosi, maana wamezidi jeuri sana.
Mkuu vipi?
Tuboke.
Kwa makini, waitaka kukushambulia wale, na unavyokuwa humu lazima uwe makini, kwa sababu tupo kwenye vita. Muda wowote unahitajika uwe makini. Sawa?
Sawa mkuu. Sawa mkuu.
Haya, twende.
Isi gani tate?
Mwanangu, nilikuwa sijafahamu kama naye Ndembo kule yupo.
Ndembo ni nani?
Ndembo ni mtu hatari sana katika watu hatari katika hichi kijiji na yeye. Hata hivyo basi, mimi na Ndembo tulishawahi kupambana sana kwenye mambo haya. Lakini huko nyuma yeye nilipambana naye, alinishindwa mimi. Lakini kwa kitendo alichokifanya leo inaonekana kabisa Ndembo kuna sehemu kaenda kuongeza nguvu. Kwa hiyo basi sitoweza kukubaliana nalo hili. Lazima nikakae nitafakari wapi kaongeza nguvu hizi. Nitapambana naye. Sijawahi kushindwa hata mara moja na sitoweza kushindwa. Mimi ndo Mbijika. Uliza.
Baba, nadhani unanifahamu.
Sawa tate, nimekumanya.
Tuboke.
Tuboke.
Mkuu nami naweza kuruka. Mkuu nami naweza kuruka. Mkuu nami naweza kuruka.
Wewe Hamisa, leo umeweza.
Mkuu nione, mkuu nione. Mkuu.
Angalia hapo huo. Wewe umepatia.
Leo nafaa leo. Mkuu njoo nione.
Akala minazi hiyo. Wewe usigonge mnazi huo. Wewe umekwepa. Huyo. Leo umeweza. Huo mwembe huo, mwembe huo.
Miazi. Mkuu, nami naweza kuruka. Nazaliwa watanionea uloda leo. Mkuu.
Acha kelele wewe. Tulia. Safi kabisa. Hamisa. Leo umeweza kuruka kwenda juu, lakini hujaweza kuruka masafa ya kwenda mbali. Umeweza tu kwenda juu na ukarudi, lakini bado unatakiwa ujifunze kwenda mbali zaidi, na vile vile kwenda sehemu tofauti tofauti, kama vile kwenda mjini, kwenda Zanzibar, kwenda Ulaya au kwenda sehemu yoyote nyingine utakao unaitaka wewe mwenyewe. Umeelewa? Lakini unachotakiwa uweze kuzingatia na kuwa makini kwenye kuruka. Kama vile umeruka, watakiwa uache mapepe mapepe, watakiwa utulie, utunge steering, ukwepe minazi, miembe kama unapita chini chini, lakini kama unaenda juu juu utunge kule sehemu unakoelekea. Umenielewa?
Nimekuelewa mkuu.
Lakini lingine nataka uniambie kidogo, ulivyofika kule juu uliona furaha gani?
Nimeona raha. Yaani napaa kama nilipo, yani wapi sijui nimelala, sijui nimezinduka, yani napaa naelea, yani naruka ruka miti.
Safi kabisa. Sasa unachotakiwa usiwaambie wadogo zako wale wadogo wadogo wale na ndugu zako wengine wasiokuwa kwenye chama chetu. Sawa?
Nimekuelewa mkuu.
Sawa. Lakini pia ukizingatia utakuwa fundi mzuri, maana wewe na kuona kichwa chako kipo vizuri kabisa kuliko zabibu. Sasa utungamane, nataka uwe gwiji wa kutosha. Sawa?
Sawa.
Haya, twende.
Manangu, lenda wete nilole mateka yangu. Manake kule ukaya nalola kwa. Uko tunilojenda. Lenda tulole wete. Hauko ya buli.
Sawa baba. Tazama.
Manangu, tuboke.
Turudi? Kwa nini baba?
Andobonekana abiningu. Huyo mwana mbeyambe mwana kwa akomile lelo. Ameingi jwembe meno akunani. Ndembo ywa si ndembo yuno.
Tatu.
Tuboke, tuboke.
Baba, mbona nikatisha tamaa? Sikutegemea kama itakuwa hivi. Na unakumbuka kabisa kuwa wale mabinti wameniaibisha sana babangu. Sasa leo hii unaniambia turudi. Yaani tumeandaa safari nyumbani tunaenda kumaliza kazi, unaniambia turudi baba.
Mwanangu, kuwa makini, hivi ni vita. Mimi ndo baba yako. Nimeshaangalia.
Na nimeshaona ugumu wa leo wa safari. Na nakuahidi, mimi sijawahi kushindwa. Na kila jambo linahitaji elimu. Sasa unavyonibishia bishia hivi na hivi, ninachokwambia tuondoke tukajipange upya. Mimi sijawahi kushindwa. Nyinyi watoto 2002 mbona mnakuwa wabishi sasa sana sasa hivi? Huko kujua kwako huko. Huko kujua kwako huko. Nimekwambia turudi nyumbani, lakini lazima tulipize kisasi. Mimi sijawahi kushindwa hata siku moja babako katika kijiji hichi. Wananitambua. Mimi ndio naitwa Mbijika.
Sawa.
Kutoka Mwilo.
Oya dunia so mbaya, binadamu ndo wabaya, binadamu ndo wabaya. Dunia so mbaya, dunia so mbaya, binadamu ndo wabaya, binadamu.
Natumikia hukumu yangu, kosa langu, natumikia hukumu yangu, kosa langu, mwitate sengwajika, mwemao sengwajika, sengwajika wangetate mwalo, sengwajika wangemao mwalo, sengwajika wangetate mwalo, sengwajika wangemao. Natumikia hukumu yangu, kosa langu, natumikia hukumu yangu,
Asha, kwa nini umeamua kunikataa?
kosa langu,
Ndembo, nimekukataa baada ya kugundua wewe ni mchawi.
Mchawi? Ni nani anakuthibitisha kwamba mimi ni mchawi?
Aliyenithibitishia kuwa wewe ni mchawi ni Mzee Dangote.
Mzee Dangote amekuthibitishia nini wewe?
Mzee Dangote ameniambia hivi.
natumikia hukumu yangu, kosa langu, natumikia hukumu yangu, kosa langu.
Kosa langu, natumikia hukumu yangu, kosa langu, na hii hukumu
Asha.
Be.
Nasikia mwanangu anataka kuolewa na Ndembo. Kweli si kweli?
Ndiyo baba.
Ah. Ndembo si mtu maalum mwanangu. Hapa kijijini kwetu mchawi sana. Lakini weka uchunguzi. Utapata kupata uchunguzi wake utajua la kueleza zaidi.
Sawa baba, mimi nimekuelewa.
Lakini Ndembo si mtu maalum. Haya ma.
Baba. Tangu tulivyokutana siku ile pale, takriban ni wiki mbili sasa. Nimejaribu kufanya uchunguzi ila sijagundua chochote kutokana na Ndembo juu ya uchawi wake. Kwa hiyo nimekuja.
Nilijua kwamba hautojua kumjua kwa macho yake ya kawaida. Angalia.
Bwana Magalani. Nakumbuka kwenye kumbukumbu zangu nimeshakukanya zaidi ya mara tatu. Lakini bado unaendelea kurudia kile kile nilichokukanya. Hivi unanitafuta nini mimi wewe?
Bwana Ndembo, mbona mimi nishaachana naye yule mwanamke siku nyingi tu. Ha?
Mimi nishaachana naye. Nikutafute mimi nini?
Magalani, una maana unanifanya mimi mtoto mdogo? Mimi sielewi eh? Na kuona kabisa tabia zako bado unaendelea naye na kila siku nakukanya. Sasa mimi naona kuna kitu kabisa wewe unanitafuta. Hicho unachokitafuta hicho, usije kuniona mimi mbaya. Ndembo siku zote anaongelewa mabaya wakati mimi sio mbaya, mnanichokoza. Sasa unanichokoza Magalani. Magalani unanichokoza.
Bwana Ndembo, mimi nishakwambia nishaachana naye, mbona unanifuatafuata?
Ha? Magalani unanifokea mimi? Mimi unanifokea?
Mimi nishakwambia nishaachana naye. Wewe unanifuatilia nini?
Ha? Wewe unaupata wapi ujasiri wa kumfokea Ndembo? Sasa subiri nikuoneshe kwamba mimi ndio Ndembo na mimi sifokewi. Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Subiri. Hilo ni twela tu. Na ukirudia tena nitakachokufanya utakuja kujuta kwenye maisha yako.
Hapa kijijini ni mchawi sana, anajulikana kweli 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 na watu wote. Ndio maana nikakwambia huyu akusaidii, akufai, ila tu kwa kuwa mwanangu ulipenda ndio hivyo, lakini tatizo lake ndio huyu mchawi kweli.
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Nitajua mimi nini nifanye ili niweze kuepukana na Ndembo. Sawa baba, acha mimi niende. Na baada ya kugundua hilo, ndipo nilipoamua kuchukua maamuzi kuvunja mahusiano yetu kati yangu mimi na wewe.
Okay, sawa. Na vipi kuhusiana na pesa zangu?
Kuhusiana na pesa zako bado nalifikiria, ila mimi ni mke wa mtu na haya maeneo hapa tulipo si salama kusimama kati yangu mimi na wewe. Na hapa nilipo kitu changu kimechanganyikiwa. Naomba kwanza Ndembo uniache, pesa zako nitakurudishia, sawa?
Hajakijua kinyago cha mpapule. Sasa acha nimchezeshe.